Kuzungumza juu ya mpangilio wa mamlaka ya kiroho, mpangilio wa mamlaka ya roho. Na jambo la pili ambalo tutalizungumza katika mpangilio, tutaangalia mamlaka za roho, za kiroho. Tutaangalia mamlaka za roho, tutaangalia pia mawasiliano ya kiroho, jinsi ambavyo roho zinawasiliana. Lakini tutaangalia kama muda utaruhusu, vikwazo au vizuizi vya mawasiliano ya rohoni. Sasa naamini tutabarikiwa sana katika somo letu hili pia. Lakini nianze na hiyo changamoto. Tunapotamani sana kujitambua sisi ni nani, tuna changamoto moja ambayo ni ya kawaida na itaendelea kuwepo hata baada ya somo hili itakuwepo. Sisi tunajitambulisha zaidi kupitia mwili wetu wa nje, na hiyo tutaendelea hata baada ya somo hili, bado tutaendelea kujitambulisha hivyo. Mfano, katika utaratibu wa serikali yetu, taifa letu, tuna utaratibu wa kujisajili kwenye NIDA. Ukienda kwenye NIDA kupata kitambulisho chako, hawawezi kuangalia mambo yale ya kiroho. Watakuuliza jina lako, wazazi wako. Huwezi kusema mimi wazazi wangu ni Mungu, watakushangaa. Lazima useme wazazi wako, jina lako la kawaida uliotajwa, ulizo umri. Huwezi kusema mimi ni wa milele. Hapana, watakuona akili yako haijakaa sawa. Baada ya kuuliza unatokea wapi, huwezi kusema natokea mbinguni. Utasema natokea kijiji fulani, kabila, utasema mimi kabila la Kristo, la Yesu Kristo. Haiwezekani. Kwa hiyo utatoa details za hapa duniani, wazazi wa hapa, eneo lako, kabila lako, umri wako, urefu wako na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo huo ndio utambulisho ambao tunakuwa tunautumia hapa duniani, ambao uko kwenye nyaraka zetu mbalimbali, hata za kusafiria na kadhalika. Sasa hii si vibaya na tutaendelea kufanya hivyo, lakini haya yanayokufundisha ni ufunuo wa siri ambao ndio ukweli wenyewe, hata wakati unajitambulisha kwa sura ya nje, kwa mambo ya kawaida, lakini usitekwe nyara, usijisahau ya kwamba wewe ni zaidi ya utambulisho ule ambao unatakiwa kujitambulisha. Kwa hiyo nitaka nianze na hiyo changamoto kidogo, kwa sababu tunayo na tutaendelea kuwa nayo. Kwa hiyo usichanganyikiwe unapo ukaanza kushindana na watu na mamlaka mbalimbali, akamwambia mimi bwana ni wa milele, mimi ni wa mbinguni, unaanza kushindana, hiyo usifanye hivyo. Safi. Sasa leo nataka tuangalie mpangilio wa mamlaka za roho. Ni muhimu sana, na umuhimu huo tutakuwa tunajenga katika ugunduzi. Kuna vitu ambavyo tayari vimeshatengenezwa, viko pale. Kazi yetu ni kutambua au kugundua basi. Kwa hiyo kama tutagundua au kutambua, basi tutakuwa tumefaulu katika nafasi ya leo ambao naenda kuelezea hizo utaratibu au mpangilio wa mamlaka hizo. Zamani kidogo, kati wa mishonari au wakoloni walipokuja, walikuja wakakuta ndugu zetu wanafanya wanatumia almasi kucheza mabao na kadhalika. Kwa hiyo walishangaa sana, wakaona au wanatumia kitu cha thamani, lakini hawakukigundua, hawakujua ni nini. Kwa hiyo kitu usichokijua hata kama cha thamani au hakitakusaidia sana. Kwa hiyo ugunduzi ni jambo kubwa, na leo hii wanadamu wanaendelea kugundua vitu vingi sana. Wanagundua eneo hili lina dhahabu, unasema oh, eneo hili lina makaa, eneo hili lina gesi, eneo hili lina mafuta. Ugunduzi tu, lakini vile vitu si kwamba wameviumba wao. Wanadamu hatuumbi chochote, tunagundua tu afu tunaanza kujimilikisha kwamba oh, Tanzania tuna gesi, basi ni ya kwetu. Tanzania tuna dhahabu, oh, basi ni za kwetu. Kwa kugundua mambo katika haki yako na uhalali uliowekwa na Mungu, basi na kuhalalisha pia wewe kuwa katika fursa nzuri sana katika uumbaji wa kiungu. Tutaanza kusoma Zaburi ya 8 mstari wa 4 hadi wa 8. Mungu aliweka mamlaka zenye utaratibu, ingawa kulikuwa na kulitokea mvurugiko. Ya kwanza kabisa, mamlaka ya kiroho. Mungu ndiye roho yenye mamlaka ya juu kabisa, ya kwanza. Kwa hiyo mpangilio tunaanza kuuonyesha. Mpangilio, Mungu ndiye mwenye mamlaka juu ya roho zingine zote, sababu yeye ndiye muumba wa vitu vyote. Halafu mpangilio namba 2, katika uumbaji Mungu aliumba mwanadamu awe nafasi ya pili katika mpangilio ule wa mamlaka. Kwa mwanadamu alikuwa katika hali ya roho, sio mwili. Usikumbuka tunaongea roho. Katika roho mwanadamu alikuwa nafasi ya pili. Ya tatu ilikuwa ni nafasi ya malaika. Ya nne ilikuwa nafasi ya shetani. Kwa huo ndio mpangilio. Lakini kilichotokea baada ya mwanadamu kufanya dhambi, kulitokea mabadiliko, mageuzi. Nafasi ya mwanadamu ya kutoka namba 2 ilishuka kutoka namba 2 mpaka namba ya mwisho, akawa chini pale. Kwa hiyo shetani akapanda ngazi. Kwa malaika walipanda ngazi wakawa nafasi ya pili kutoka Mungu. Alafu shetani akawa nafasi ya tatu. Mwanadamu akawa nafasi ya mwisho, kwa sababu mwanadamu akawa chini ya mamlaka ya kishetani. Sasa Yesu Kristo alipokuja kupigania nafasi ya mwanadamu na tunashukuru akashinda kwa wanadamu wote wale ambao wanaamini katika kazi ya Yesu, wao wanarudishwa kwenye nafasi yao ile ile ya kwanza. Inakuwa Mungu namba 1, namba 2 Yesu amekaa pale. Kwa na sisi tuliomwamini Kristo tunarudi nafasi ile. Lakini mtu ambaye hajaokoka nafasi yake bado iko pale pale chini ya shetani. Sasa tutaenda kimaandiko zaidi leo. Hebu tuanze sasa na Zaburi ya 8 mstari wa 4 hadi wa 8.
Mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie? Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu, umemvika taji ya utukufu na heshima, umemtawaza juu ya kazi za mikono yako.
Tusubiri hapo kidogo. Anasema mtu ni kitu gani hata mkumbuke, mwanadamu hata mwangalie? Anasema tazama, umemfanya namba 2 punde kidogo tu ya Mungu. Kwa hiyo mwanadamu amefanywa chini katika mpangilio, chini ya Mungu. Kwa hiyo yeye ni namba ya pili baada ya Mungu. Mungu amemvisha taji mwanadamu, taji ya utukufu na heshima. Na wewe ambaye tayari uko ndani ya Kristo, ipokee hiyo nafasi. Ndio maana nazungumza ugunduzi. Yaani sasa nazungumza ni kugundua tu. Oho, kumbe ndivyo. Kwa gundua, ukishagundua tu basi unakaa position yako. Si kwamba haukuwepo pale, ila kama ulikuwa hujaelewa au hujatambua au hujagundua, ni kama nilivyotoa mfano, waliokuwa wanachezea almasi zilikuwa ni almasi vile vile kabla hajazigundua. Kulikuwa na madini vile vile kabla hayagunduliwa. Ilikuwepo gesi vile vile kabla haijagunduliwa. Unapogundua basi inaanza kukuletea faida. Kwa hiyo hata wewe kama roho unapoanza kugundua haya nayoeleza, ni kwamba si kwamba haukuwa hivyo, ilikuwa hivyo, lakini sasa unaanza kupata faida zake. Sasa Mungu amekupa Taji ya utukufu na heshima. Mungu amekutawadha. Endelea.
Umemtawaza juu ya kazi za mikono yako, umevitia vitu vyote chini ya miguu yake.
Mungu ametutawadha, maana ametutawalisha, ametumilikisha. Sisi tunatawala katika vitu vyote vya uumbaji wa Mungu. Kumbuka jana niliposema mwanadamu aliumbwa ili atawale. Kwa hiyo sisi tumepewa kutawala, tumetawazwa kihalali, kisheria, kwamba ni mtawala halali juu ya kazi za Mungu zote, juu ya vitu vya Mungu vyote na vitu vingine, vitu vyote ameviweka chini ya miguu yetu, maanake chini ya mamlaka yetu. Vitu vyote vinatii wewe, vyote, hata hivyo unavyokimbizana navyo. Nilikuwa natafakari jambo, nakumbuka leo pia neno liko kwenye huduma yetu ya la mwaka, likanitafakarisha sana mamlaka ya kimungu juu ya Musa alivyofanya kware, wale ndege wakaja. Nikawaza hivi, Musa angeamua kuwafukuza, awafundishe wana Israeli wafukuze kwale, wangekamata wangapi? Hawangepata chochote. Lakini mamlaka ya kimamlaka ile iliingizwa ndani ya Musa, na Musa akagundua kwamba kware waliitika wito, wakaja wakatulia pale ili wakamatwe. Maanake waliwekwa chini ya mamlaka ya mwanadamu. Nikawaza tena, samaki ilikuwaje wakamsikiliza Yesu? Yesu alijua siri hiyo kwamba alijiunganisha na mamlaka yake, samaki wakaitika wito. Nikapata deni kubwa na changamoto mkubwa kwamba hivi kweli mimi ninavyotafuta pesa, nazitafuta pesa na pesa mbona zinanikimbia? Natafuta mali mbona zinanikimbia? Ni kuna kanuni fulani hatujaielewa. Kama nikitafuta kware nikakimbiza, zenyewe zinapaa, kwa matokeo yake nitachoka. Kumbe lazima tutafute kanuni fulani ili tujue mtawala huwa anafanya nini juu ya vitu anavyovitawala. Sisi tunavitafuta vitu, ndio maana tunapoteza hata mamlaka yetu ya utawala. Ndio maana mtu anaweza hata akaacha kuabudu, akaacha kufanya mambo ya Mungu kwa sababu anakimbizana na biashara, anakimbizana na pesa. Matokeo yake kwenye pesa hapati na kwenye ibada amekosa. Hiyo ndiyo hali ya kwamba nisipofanya bidii sitafanya chochote. Kwa hiyo tunamwacha Mungu, tunatumia nguvu zetu. Vitu vyote vimewekwa chini ya mwanadamu. Endelea.
Kondoo na ng'ombe wote pia, naam, na wanyama wa kondeni, ndege wa angani na samaki wa baharini, na kila kipitacho njia za bahari.
Ndio. Ndio. Sawa 8. Okay, good. Sasa hivyo vitu vimewekwa chini yako na chini yangu mimi. Unaweza ukapanua zaidi, wale pale vimetajwa vichache tu, lakini leo tuna vingi kuliko zamani vilivyokuwepo. Kwa hiyo wakati Biblia inaandikwa, walikuwa wanaandika kwa mifano hai iliyopo ili watu wa pale watu waelewe kinachoandikwa. Utajiri wa zamani ilikuwa ni ng'ombe, kondoo, punda, ndio magari, farasi na kadhalika. Sasa leo unaweza ukapanua kulingana na wakati wa sasa. Ndio maana zamani hata silaha zilizotajwa kwenye Biblia utasikia rungu, mimi ni rungu la Bwana, kwa mimi nitavunja mataifa. Rungu inatajwa ni silaha, inatajwa upanga, inatajwa mishale, inatajwa mikuki, inatajwa mawe. Hiyo ndio silaha zilikuwa wakati wake. Leo kama Biblia ingeandikwa leo, hatungetumia mifano hiyo. Hiyo mifano ilikuwa inatajwa kuwakilisha mifano ya kiroho. Sasa leo wangetumia silaha za sasa hivi, mavifaru, ndege za kivita, silaha kalikali ndio zingeandikwa kwa Biblia. Kwa hiyo ni lazima uanze kujua jinsi ya kuitafsiri Biblia. Sawa, sasa tunaona mwanadamu, Mungu namba moja, mwanadamu namba mbili, malaika. Malaika Biblia inazungumza katika kitabu cha Waebrania 1 mstari wa 14. Anasema hao ni roho wanaotumika kututumikia sisi ambao tumeupokea wokovu. Kwa ni watumishi wetu malaika. Malaika ni watumishi wetu, lakini daraja la malaika, hata shetani malaika, ila ni malaika aliyeasi. Kwa malaika ni roho, Mungu ni roho, sisi ni roho, malaika ni roho, shetani naye ni roho. Kwa shetani yuko pale chini kabisa. Sasa tusogee kidogo, tuendelee na ugunduzi wetu. Si kwamba Mungu alituacha tu hivyo hivyo, pamoja na kwamba ametuumba tuwe namba mbili. Alitaka sisi tuweze kuwa na muunganiko na yeye, na huo muunganiko uelewe vizuri. Ukisoma Efeso 1 mstari wa 3 inasema atukuzwe Mungu Baba aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho. Kwa sasa ulimwengu wa roho ndio ulimwengu ambao sisi tupo. Kumbuka naongelea mtu aliye roho. Sasa hivi sahau mwili kwanza, usikubabai, uchanganye. Sasa hivi hebu usahau mwili kidogo. Sisi tupo katika ulimwengu wa roho. Na shetani linatuona hivyo hivyo. Linaona na position yetu tuko juu yake kwenye ulimwengu wa roho. Sasa pale Paulo anaomba maombi muhimu. Sasa hebu labda tuangalie kwanza mwanadamu aliyeokoka alivyohama nafasi ile ya chini akapanda juu. Waefeso 2 mstari wa 5 na 6 soma. Waefeso 2 mstari wa 5 na wa 6.
Hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema.
Ndio. Ndio.
Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu.
Ndio. Tumeketi, tumefufuliwa, tukapandishwa juu, tukaketi nafasi ile aliyo Yesu. Sasa nafasi ya Yesu ndio namba 2, ndio Yesu na sisi tumekaa pale pale alipo Yesu. Ukisoma, hebu soma tupate picha, soma mstari wa kwanza na wa pili, hebu sura hiyo hiyo hapo hapo. Hebu anzie mstari wa kwanza tuonyeshe, tuone jambo fulani, tumsaidie mtu hapa aelewe.
Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu, ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu, na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi.
Ndio. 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 Kuna wana wa kuasi ambao bado wanaendelea kutenda kazi, wanamwasi Mungu. Kwa hiyo wao wako chini ya mfalme huyu. Na sisi vile vile tulikuwa, huyu ndiye alikuwa mfalme wetu, maana alikuwa bosi wetu, alikuwa juu yetu. Tulipomwamini Yesu tukamwasi, tukatoka kwake, ndio tukafufuka. Kwa hiyo mtu, ndio maana mtu yote ambaye hajamwamini Yesu anaitwa amekufa. Na sisi pia tulikuwa tumekufa. Kwa hiyo kwa kumwamini Yesu ndio tunafufuka, na roho yetu ndio inafufuka. Tunapandishwa daraja kutoka ngazi ya mwisho kunaenda, tunawapita malaika. Sasa malaika tulikuwa tumewapita, ila dhambi ndio tupeleka chini. Kwa tunawapita malaika, tunampita shetani yeye mwenyewe, tunaenda kwa tunawapita malaika watakatifu, tunaenda pale kwenye nafasi baada, kabla ya Mungu, baada ya Mungu ndio sisi, ndio tunaenda hapo, sababu Yesu ndipo alipo. Sasa ili tujue ni muhimu sana. Paulo alipata ufunuo mzuri sana, na sisi tunataka tutafakari hapo. Anazungumza mpangilio wa mamlaka zilizokaa katika nguvu za giza, na akaonyesha jinsi ambavyo Kristo alivyopanda juu ya hizo mamlaka. Tusome anzia mstari wa 17 sasa, Waefeso 1 mstari wa 17 na kuendelea. Waefeso 1
Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo,
Ndio. Ndio. Hapo Paulo anajaribu kuomba kwamba jamani, kuna vitu vya kugundua ambavyo viko tayari. Baba wa utukufu awape roho tu ya ufunuo, awafunulie vitu ambavyo tayari mko hivyo. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, muone mambo ambayo ni ya kwenu, muone zile nguvu, muone ile mamlaka, muone utukufu, mujione ninyi, muone vile vitu vya kwenu. Yaani ni ugunduzi tu, ni kutambua tu vipo. Endelea.
na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo,
Ukuu wa ubora wake ndani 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 yako, ndani yangu tuaminio. Huo ubora, huo ukuu, huo uwezo hauko nje, ndani. Mungu ameweka ndani, ndio muunganiko ndani yetu tuaminio Yesu Kristo. Endelea.
kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu,
Zile nguvu zilizofufua Kristo kutoka kaburini ndizo tuzigundue zipo ndani yetu. Ndio uungu huo ambao utatenda mambo ya kushangaza kupitia wewe na mimi, kwa sababu upo ndani. Ila sasa macho yetu ya rohoni yatiwe nuru, yaone, tupate ufunuo, tujione sisi, tujitambue sisi, tumtambue na Mungu na vile tulivyopewa. Endelea.
akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote
Akawekwa juu sana kuliko ufalme wote,
na mamlaka na nguvu
na mamlaka na nguvu na usultani
na usultani na kila jina litajwalo,
na kila jina litajwalo,
wala si la ulimwengu huu,
wala sio tu majina ya duniani hapa, hata ule ujao.
bali katika ule ujao pia. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake,
Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake,
akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote
vitu vyote yawe ni kichwa kwa ajili yetu kanisa.
kwa ajili ya kanisa.
Sikia sasa, kwa ajili ya kanisa. Angalia, amevitia vitu vyote chini ya Yesu. Kumbuka kwenye Zaburi Mungu akasema, nimemtawaza mwanadamu ili aweze kutawala kazi ya Mungu, kazi za mikono yake. Akavitia vitu vyote chini ya miguu ya mwanadamu. Kwa ni vile vile Yesu ni amerudisha tu vile vile vilivyokuwa vimefanywa tangu mwanzo. Anarudisha mamlaka ile, vitu vyote vinawekwa chini ya miguu ya Yesu Kristo. Maana ni mamlaka hiyo. Sasa angalia pale anapotaja mpangilio ule wa nguvu zile, zile ni nguvu za kishetani, ni tawala za dunia. Ukienda kitabu cha Waefeso 6, labda tuende kidogo, 6 mstari wa 10 na kuendelea, au nitasema tu, inasema muwe hodari katika Bwana, katika uwezo wa nguvu zake, ili muweze kuzipinga hila za shetani. Kwa sababu kushindana kwetu sio juu ya damu na nyama, bali sasa ndio mpangilio sasa, bali juu ya falme, ndio zile kule zimetajwa, juu ya mamlaka, juu ya wakuu wa giza, juu ya majeshi ya pepo wabaya. Kwa hiyo hizo ni mipangilio ya kishetani ya utawala wake hapo duniani. Kwa sisi tunatoka pale chini, tunavuka ufalme wa shetani, tunauacha chini, mamlaka zake tunaziacha chini, majeshi yake tunayaacha chini, wakuu wa giza tunawaacha chini, magonjwa tunaacha chini, laana tunaziacha chini, mikosi tunaacha chini, kila kitu cha shetani tunakiacha chini, tunaenda pale juu. Sasa Yesu ndio alifanya hivyo, akaviweka chini ya miguu yake. Na kitu cha kufurahisha, Hata Yesu aliwaambia wanafunzi wake hivyo hivyo kwamba nimewapa amri, nimewapa amri ni mamlaka ya kukanyaga, maanake kutiisha nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho wadhuru. Hiyo ni Luka 10 mstari wa 19. Anasema Yesu, anaongea position yetu ya kiroho, sio ya mwili. Tuna mamlaka na shetani anajua kwamba amewekwa chini ya uwezo na mamlaka na amri yetu. Shetani anajua, mapepo yanajua, majini yanajua, wachawi wanajua, waganga wanajua, wote wanajua. Ndio maana wakati ule waigizaji wale wanaoskewa walipojaribu kuigiza mamlaka, mamlaka haigizwi. Wakasema tunakukemea kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Mapepo yakashangaa, hamjui, hamna mamlaka, mnakemeaje? Maandiko yanasema mapepo yakawarukia, akawachania nguo, akawakimbiza ovyo. Ina maana hawakuwa na mamlaka, walikuwa wanaigiza. Kwa hiyo shetani akasema Yesu tunamjua, Paulo tunamjua, ninyi ni akina nani? So unaona, kwa hiyo shetani linakujua wewe, wewe ni bosi, wewe ni mamlaka yake. Sasa anatumia tu ule ujinga wa kutokujua. Ndio maana akasema ugunduzi, utambuzi wa wewe ni nani na una nini ndani ya Kristo. Ndani ya Kristo wewe ni nani? Umepewa nini? Wewe uko juu ya shetani. Malaika ni watumishi wetu, ni watumishi wetu, wana nguvu nyingi kuliko mapepo. Lazima utambue watumishi wako, lazima utambue wanajeshi wako, utambue, usiwasahau malaika. Ndio tumepewa tutumikie. Danieli alikiomba, malaika alimsaidia kufikisha majibu. Petro alisaidiwa na malaika kufunguliwa kutoka gerezani. Paulo na Sila walifunguliwa na malaika kutoka gerezani. Kuna Waashuru walikuwa wanataka kuangamiza Hezekia. Malaika mmoja akaenda usiku akawaua wa majeshi wa Ashuru 185,000. Walipoamka wanajeshi wote wamekufa. Malaika mmoja tu. Elisha alijua adui alipokuwa amemzunguka kuna majeshi, akasema, akamwambia Gehazi, usiogope, walio na sisi ni wengi zaidi. Ni vizuri na ni muhimu uwatambue wasaidizi wako malaika, watumishi wako malaika, watambue, ili unapopitia changamoto unawaita, wanasubiri amri yako, wanasubiri wao. Biblia inazungumza malaika kazi yao ni kuangalia neno tu. Kama utasema neno linalohusiana na mamlaka yako, haraka wanakuja. Labda nikupatie na andiko la kukusaidia hapo. Zaburi 103 mstari wa 20. Zaburi 103 mstari wa 20. Malaika ni waaminifu sana kwa mtu anayetembea na neno. Ukitumia vitu vingine sio neno, malaika wanabaki wananyama, umewanyima kazi. Soma hapo.
Mhimidini Bwana enyi malaika zake, ninyi mlio hodari, mtendao neno lake.
Ninyi mlio hodari mtendao neno lake. Malaika wanalitenda neno. Kwa hiyo sisi hatupaswi kuachana na neno kinywani mwetu. Ndio maana Mungu anamwambia Yoshua, ushindi wako upo kwenye matamshi yako mwenyewe. Hiki kitabu ndio ushindi wako, haya maneno ndio ushindi wako. Ukitamka, kuna viumbe vitakuja kukusaidia. Malaika watakuja, wanakuja kwa maumbo mbalimbali. Wanaweza kuja kama mawe, wakaja kama moto, wakaja kama radi, wakaja kama tetemeko. Wanaweza kuja kwa njia mbalimbali, Hata kwenye kaburi ya Yesu malaika walikuja mmoja tu akatikiza, akaja matetemeko, akalivingirisha jiwe. Kwa hiyo tunaona kazi ya malaika ipo, lakini malaika wanafuata neno, hawatafuata matango mwitu. Wanafuata neno. Baki kwenye neno, usikate tamaa. Wewe unashikilia neno, na Mungu hajashindwa kwako, wala hujashindwa. Usione muda unaenda, Mungu ni mwaminifu sana. Endelea kujenga nafsi yako, endelea kujenga roho yako, endelea kujaza neno ndani yako. Utashangaa maajabu yatatokea. Endelea kusubiri, endelea kungoja, usivunje moyo. Neno halimtupi mtu. Mungu ataona, anaangalia neno alitimize. Anaona uvumilivu wako, anaona imani yako, anaona kabisa hujapata chochote, lakini unampenda, unamwamini, unamsubiri. Hapo Mungu anajivunia mtu kama wewe, anajivunia. Sikufananishi na Ayubu, lakini Ayubu bado ni sura nzuri ya mfano mzuri. Lakini siombi upitie mapito ya Ayubu, lakini bado ni mfano wetu wa kumtumia. Maana yake Ayubu alipita mazingira ambayo hakumlaani Mungu, hakumlaumu Mungu, aliweza kumshukuru na kumwabudu kwa mazingira ambayo hayaabudiki, hayaingia akilini. Kwa mazingira yake ukienda kuabudu, maana yake unashukuru, maana yake unamsifu, maana yake unamtukuza, maana yake unataja wema wake, fadhili zake, ulinzi wake. Sasa unaweza ukakuta Ayubu alikuwa na mambo gani ya kushukuru kwenye mazingira yake? Sasa lazima ujue katika matatizo ndipo tunapata alama nyingi za max nyingi sana. Kwani pumzi hiyo si yani hata kama umebakishiwa pumzi tu peke yake. Tena vita ilikuwa kwa Ayubu, shetani ilichukua vitu vyote, Mungu akamwambia pumzi usiiguse. Kumbe ndio mtaji ulikuwa umebaki pumzi tu. Inawezekana wewe huna chochote, kuna kimoja tu kimebaki. Angalia kilichobaki hicho hicho, mshukuru Mungu. Pumzi. Basi inaweza kuwa unaumwa sana hapo ulipo. Una ugonjwa fulani, umepambana, umekula hela zote na una bima na una ukata tamaa. Mshukuru Mungu kwa sababu unapumua. Kwa sababu unapumua, muujiza waweza kutokea sekunde sasa hivi ninavyoongea. Usiku wa leo na upokee huo muujiza. Unaweza kulala ukakuta uvimbe haupo. Hiyo nimeshuhudia wengi. Mimi mwenyewe kuna wakati fulani nilikuwa na tatizo moja, ka uvimbe kamoja kalikuwa kamekaa sehemu fulani kwenye mdomo kwa muda mrefu. Ni vitu vya kihistoria tunafikiri, kilikaa pale muda mrefu, kilikuwa ni kero sana, nikitafuna kinanikwamisha, nataka kukitafuna. Sasa nilipolala siku moja, nimekuja kuamka na shangaa kimedondoka chenyewe chini hapo, hakipo. Nikashangaa, nilishaomba muda mrefu. Kwa kuna vitu vingine Mungu huvifanya unaanza kushangaa tena. Kwa hata wewe naona kuna miujiza inaweza kutokea kwako kwenye hali hiyo ambayo unapitia. Hakika muujiza unapiga hodi hodi, unagonga hodi na utakufikia kwa jina la Yesu Kristo. Mungu ni mwaminifu. Sasa tunaangalia hao malaika, watambue ndio watumishi wako, watumishi wangu. Leo nataka umsifu Mungu kupitia malaika. Mwambie Mungu asante kwa malaika, asante kwa walinzi, asante kwa kunipa position ya pili kutoka wewe, asante kwa kwamba Yesu amenitoa chini na mimi ni bosi wa shetani. Wachawi kumbe wako chini yangu, kumbe mizimu iko chini yangu, kumbe mapepo yako chini yangu. Mshukuru Mungu kwa nafasi, kwa mpangilio wa mamlaka ya kwako, kwamba aha, Yesu umenipa mamlaka ya kukanyaga nyoka, shetani na nge, waganga, wachawi, mizimu na nguvu zote, si kidogo, zote za yule adui, laana, mikosi, magonjwa, umaskini, mabalaa yote yajumlishe, hayatakudhuru. Hata hayo mambo yaliyokuzunguka hayatakudhuru. Vita uliopitia haitakuangamiza. Ni kweli uko vitani, lakini mwisho wa siku utakuwa kidedea. We ni mshindi, utaibuka tu, kwa sababu roho, wewe ndiyo mamlaka, wewe ndiyo mmiliki. Umevishwa taji ya utukufu na heshima, Mungu amekuweka mamlaka yako, ameiweka juu vitu, mamlaka zote, falme, usultani, nguvu, kuagiza, majeshi yako chini ya miguu yako. Tambua hilo. Sasa angalia, ugundue kilicho ndani yako. Katika kitabu cha Efeso 3 mstari 20, soma 3:20.
Neno la Bwana. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu
Anaweza kufanya ajabu sana mno.
mno yote tuyaombayo au tuyawazayo,
Anaweza atukuzwe yule anaweza kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yale tunayaomba na yale tunayawaza. Unawaza nini?
kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Kwa kadiri ya nguvu ya Mungu itendayo kazi ndani yetu. Kumbe nguvu haiko nje, iko ndani yako. Kumbuka tulikotoka masomo mengine kwamba Mungu anaishi ndani yetu. Kwa hiyo lazima ujue kwamba ugundue, ni ugunduzi. Roho yako ambayo ni wewe na roho ya Mungu mko pamoja, tunakaa pamoja ndani. Ndio ukisoma Warumi 2:8 inasema Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Na kama tu watoto, ni warithi wa Mungu. Tunarithi nguvu zake, tunarithi mamlaka yake, utawala wake, kila kitu cha Yesu ndio tunakirithi. Na hapo ndipo nasema sasa tutaangalia mawasiliano kipengele cha pili baadaye kidogo. Ndio inakuja basi wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio sasa wana wa Mungu. Tutaangalia hapo sasa. Hiyo ni kipengele cha pili ambacho ninaongelea juu ya mawasiliano. Lakini kuna neno nataka nilimalizia. Soma Filipi 2:13. Filipi 2:13.
Neno la Bwana. Kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu, kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa kulitimiza kusudi lake jema.
Kumbuka unagundua kumbe Mungu aliye ndani yetu ndiye anafanya kazi. Lakini anafanya kazi, angalia, ndiye Mungu, zile nguvu alizotaja, ndiye Mungu aliye ndani yako, aliye pamoja na wewe, mlioungana pamoja, ndiye anayetenda kazi. Ndiye Mungu atendaye kazi ndani yetu. Sisi ni roho, tumebarikiwa baraka zote za rohoni. Ulimwengu wa roho tunaumiliki, tunautawala. Sasa ndiye Mungu ambaye yuko rohoni pamoja na wewe, ambaye sasa Yesu ametuinua akatuketisha katika ulimwengu wa roho juu sana, juu ya falme zote. Anasema ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu. Angalia kipengele cha pili kinachofuata. Inasema kutaka kwenu na kutenda kwenu. Ina maana utashi wa kwako kama roho unahusishwa na utendaji kazi wa Mungu. Kwa Mungu anaweza kukwamishwa na wewe mwenyewe. Angalia, anasema ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu, lakini utashi wako, anasema kutaka kwako wewe mwenyewe. Unataka? Tutake sasa miujiza, tutake maajabu, tutake nguvu za Mungu, tutake mambo ya kiungu yatokee, tuyatake. Halafu kipengele cha tano sema katika kulitimiza kusudi lake jema. Ingawa wewe utakuonekana unatenda, kumbe ni yeye anatimiza kusudi lake kupitia wewe na mimi. Kwa ndugu zangu, tunahitaji tukubali, tuanze kuwa watu wa kimiujiza, tuanze kuwa watu wa kimatendo ya kimungu. Tutake yeye tayari anatenda kazi, tusimkwamishe. Wewe ni roho, roho haishindwi, roho tunamiliki. Sisi ni watawala, tumepewa taji ya utawala, tumepewa heshima, vitu tumetiishiwa chini yetu, vitu vyote vimewekwa chini ya utawala wetu. Shetani amewekwa chini ya miguu yetu, mapepo yamewekwa chini ya miguu yetu, wachawi chini ya miguu yetu. Hakuna kitu kitakachodhuru. Tukubali hiyo tu. Anasema ndiye Mungu anayefanya, lakini kubali, kubali.
Na ukikubali, malaika wanaitika kukusaidia kupiga vita hiyo. Wewe ni kutoa amri tu, ni kutamka maneno kwamba usiku wa leo unatangaza mamlaka za giza hazina nguvu ya kutenda chochote juu ya maisha yangu, juu ya familia yangu, juu ya biashara zangu, juu ya chochote cha malengo yangu, maono yangu. Kwa hiyo unakubali afu unatamka kwa imani, tamka kwa imani. Kwa hiyo hapo tumeona position ya kwanza Mungu, wa pili wewe, wa tatu malaika, wa nne shetani. Shetani sikubabaishe. Tuamue kukaa kwenye position yetu. Sasa lazima tukubali sasa nafasi ya pili, mawasiliano. Mungu kumbuka ni roho, na nimekuambia Mungu yuko ndani yetu. Sasa mawasiliano ndio tunakwama hapo. Tunakuwa watu ambao wako wanasema tuko akili zetu ziko kimwili zaidi. Tuko kimwili zaidi. Sababu tuko kimwili zaidi tunajisahau. Kama nilivyokutolea mfano wa mwanzo, tukienda NIDA tunajitambulisha, mimi naitwa Dr. Moses Kingu, nimetokea Singida, bla bla bla, wazazi wangu na bla bla. Sasa hivyo hivyo sasa kwenye mambo ya ulimwengu wa kiroho huwa tunajisahau, tunaanza kujiona sisi kama binadamu, matokeo yake ile mamlaka inapotea. Kwa hiyo ni vizuri mawasiliano yetu tuyadumishe, maana yule roho ndiye anatusaidia. Sasa tuangalie sura ya Korinto wa kwanza mstari, tuanze na wa 14 kwanza. Korinto wa kwanza sura 14. Sura ya 14 mstari wa 14. Tuanze hapo, tunaangalia mawasiliano.
Maana nikiomba kwa lugha, roho yangu huomba, lakini akili zangu hazina matunda.
Anaongea nikiomba kwa lugha, yani kuna kunena kwa lugha, ni roho inaomba. Kwa hiyo kuna kuomba katika roho, lakini akili haielewi, haina matunda.
Imekuwaje basi nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili pia?
Sawa, anasema sasa nitaomba katika roho na katika akili. Pointi yangu ni kwamba mawasiliano ya kiroho akili huwa haielewi. Kuna vitu utaongea na roho kwa roho, unaongea na Mungu vitu ambavyo akili haijui. Soma mstari wa pili sura hiyo hiyo, mstari wa pili alafu ruke mstari wa 4.
Maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu. Maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake.
Maana anayenena kiroho anaongea mambo ya kiroho na Mungu wa rohoni, na mambo hayo wengine hawayambulii kitu. Anaongea mambo ya siri, wanaongea na Mungu wake mambo ya siri. Kwa unaponena kwa lugha huwa shetani hawezi kuambua, hata wanadamu hawaambulii. Unaongea mambo ya siri wewe na Mungu wako. Kwa hiyo kiroho, ndio maana kunena kwa lugha ni muhimu ukiwa peke yako. Nena kwa lugha muda mrefu sana, na ukinena hivyo utakuwa imara. Mstari wa 4.
Yeye anenaye kwa lugha huijenga nafsi yake.
Inatosha. Anayenena kwa lugha hujijenga, kwa sababu anajilisha, Mungu anamtia nguvu. Kwa ni muhimu mawasiliano yetu yadumishwe. Ukiacha maombi unarudi mwilini. Kwa nikuonyeshe jambo. Hii Biblia, kuna watu wanaitwa maprofesa, wana ma PhD ya kusoma Biblia, saikolojia, wamesoma elimu ya Biblia, wamesoma theolojia, sio saikolojia, theolojia. Maana theolojia ni elimu ya Mungu, theolojia. Theolojia. Sasa hiyo watu wamebobea, lakini hawana imani wala hawana uhai wa Biblia. Kwa nini? Wana elimu tu. Biblia lazima ihuishwe na Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu ndiye aliyeandika Biblia, na uvuvio unashuka kwa kipengele kinaitwa maombi. Maombi, mtu ambaye haombi ana mistari kichwani, tena atakuwa ni mbishi. Ndio watu wengine wanashindania Biblia, wana mistari mingi, lakini hawana uhai wa Biblia kwa sababu hawaombi. Maombi ndio huleta uhai. Biblia inasema andiko huua, lakini roho ndio itiayo uzima. Kwa ukienda tu na maandiko ni kama andiko.
Andiko linaua watu. Kwa hiyo neno lazima ligeuke, lifanyike roho, na kufanyika roho lazima ulipike. Kupika huko ni maombi. Ni kama mtu mmoja, mtumishi mmoja nampenda, ameshatangulia, Dr. David Yonggi Cho, alisema neno lazima lifanyike rema. Rema ni neno la wakati kwa mtu maalum, neno maalum kwa mtu maalum kwenye mazingira maalum, ni neno lililo hai. Sasa anasema hili neno linaitwa logos. Logos maana yake ni maandiko, lakini ikiitwa rema ni maneno ya Kiebrania. Tujifunze kidogo Kiebrania. Neno rema ni neno lililohuishwa. Unaposoma maandiko unaweza kusoma mistari 20, lakini ukafika wa 21 ukapata mvuvio mkubwa, ukasikia ni kama Mungu akaongea na wewe, ukasikia kama Mungu amekujibu. Sasa hiyo maana yake ni Roho amelihuisha hilo neno likafanyika hai na likakupa imani. Sasa akasema kama ile rema ili ibadilike logos kutoka maandiko kwenda kwenye neno lililo hai, lazima uombe. Unapoomba ni sawa unachukua mchele unaopika, lakini usipoomba ni kama unachukua mchele unakula mchele. Ili huu mchele ubadilike uwe wali, unahitaji uupike. Huo mfano sitausahau, maana unanisaidiaga sana. Kumbe nikichukua tu maandiko bila kuomba, nachukua mchele na kula mbichi. Lakini nikichukua andiko nikaliamini, nikaomba, na kuomba si kidogo, unaomba masaa mawili, matatu, manne, unaomba. Maombi yale ndiyo yanafanya uhai. Kama unachukua tu maandiko na ubiri, hiyo ni maandiko tu. Lazima tuombe. Sasa shida ya watu, hatuombi na uhai unakuwa hamna. Roho Mtakatifu anafanya kazi na waombaji. Ukiwa neno linatangulia, lazima neno kwanza litangulie. Usiombe bila neno. Ukiomba bila neno, mizimu itakujia, itakuletea mandoto na mafunuo. Wako watu ambao pia nao ni shida ingine, wanaomba wanakuwa kiroho zaidi, kiroho lakini bila msingi. Neno ndio msingi. Kwa hiyo wanaletewa ndoto, mtu amemtokea anamwambia wewe unatakiwa ufanye hiki na hiki, anafanya mambo aliyoletewa na ndoto za kimizimu. Badala ile ndoto kama ikija lazima uipime, halafu useme ah, hii hapana, hii inaenda kinyume na Biblia. Kwa hiyo maombi bila neno ni hatari, na neno bila maombi ni hatari, vinaenda sambamba pamoja. Nimekupa kitu cha maana. Sasa Roho Mtakatifu tumepewa atusaidie. Yesu anasema mimi naondoka, katika Yohana 14 mstari 16 17, nitamwomba Baba awape msaidizi mwingine ili akae nanyi milele. Dunia haitamfahamu wala haitamkubali kwa sababu hawamuoni wala hamtambui, lakini ninyi mtamtambua kwa sababu ataishi ndani yenu, atawafundisha, atawakumbusha, atawasaidia, hata mambo yajayo atawafunulia. Ndio hapo niligusia juzi. Unajua, labda nisiende huko kwa sababu nikianza kugusa huko nitashindwa kutoka, maana nilikuwa nataka nielezee mambo ya manabii, lakini nikienda huko nitashindwa kutoka, maana muda wangu umeshaisha. Sasa utaona Roho Mtakatifu ndio anasema, kwa maana wanaoongozwa na Roho Mungu ndio wana Mungu. Kwa lazima Roho mawasiliano yetu ni ya kiroho. Tukiongozwa sasa ndipo tunaongea Roho Mtakatifu. Biblia inasema katika Warumi 8:14, wanaoongozwa na Roho Mungu hao ndio wana Mungu. Mstari wa 15, kwa sababu Roho mwenyewe, yani Roho Mtakatifu, huwa anazungumza na roho zetu. Kuna mazungumzo kwa ndani, kuna kushuhudiana kwa ndani. Sasa na hivyo, kwa sababu hiyo sisi, kwamba wewe ni mtoto wa Mungu, kwamba wewe una ahadi hii, kwamba wewe unalindwa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatuambia, na sisi tukishapokea tunakuwa jasiri. Nafsi yetu, kumbuka somo la nafsi, kumbuka mawazo. Nafsi yetu sasa inapokea ule ukweli, na nafsi ikikupokea, maana yake akili imepokea, hisia zimepokea, maamuzi. Kwa unaanza kuongea tofauti, Kuwaza tofauti, kwa sababu unakuwa unatoka kwenye chanzo ambacho kimenyonya katika ukweli wako, mamlaka yako, wewe unayetawala, wewe uliye na nguvu dhidi ya kila hali. Kuna mawazo yako pia yanakubaliana na wewe, yakikubaliana na wewe, mwili hauna jinsi, inabidi mwili utiishwe, uanze kufuata yale ambayo roho na nafsi vimeshaamua. Mwili hauwezi kukataa tena. Kwa hiyo huo ndio unakuwa ushindi, unaanzia pale. Na ndipo katika mstari wa 17 anasema, na kama sisi ni watoto, basi sisi ni warithi, warithi wa mambo yote ya Yesu, yote. Biblia nzima ndio urithi wetu, kila ahadi ni ya kwetu. Sasa ule urithi ndio kuanzia, tunarithi nini? Nguvu za Mungu, karama za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu tunapewa, tunarithi ulinzi wa malaika, kila kitu, kila kitu tunarithi. Yaani ni kama vile umetawazwa hivi. Kweli siku ile ambayo Rais Mheshimiwa Samia alipotawazwa, ametawazwa uwanja wa Taifa pale alipotawazwa, si unaona kuna vitu havirithi ghafla, walinzi, majeshi yanampigia saluti, akakagua gwaride, kila kitu. Sasa akiongea leo, kaongea ni amiri jeshi mkuu, amesharithishwa kila kitu, mamlaka ni ya kwake. Akisema huwezi kupuuza, sauti yake ina nguvu. Kwa nini? Amerithishwa. Na wewe umerithishwa. Ukisema malaika wanakuitikia. Tumetawazwa kihalali. Sasa tumerithishwa.
The time is 2:45.
Mungu atusaidie ndugu zangu. Muda wangu umenitupa mkono. Sitaendelea ile kipengele vikwazo vya mawasiliano. Labda nitaangalia Jumatatu, tutaangalia vikwazo vya mawasiliano Jumatatu. Kuna vitu ambavyo nitakuonyesha ni vitu gani vinaweza kuzuia mawasiliano yako kama roho, ukajikuta unaishi mwilini zaidi, na matokeo yake vitu vya mwilini vitaonekana zaidi ingawa ni wa rohoni. Kwa hiyo utakuwa unaishi kwenye kushindwa zaidi badala ya kushinda, ingawa umeokoka. Na nitatoa mfafanuzi vizuri. Kuna watu ambao mtu anaweza kusema hajaokoka, kumbe huyo mtu anaishi katika tabia za mwilini, roho yake imekuwa mtumwa, lakini ameokoka. Sasa tutajifunza vizuri baadaye. Tutaangalia pia, je, mtu aliyeokoka anaweza kupagawa mapepo? Tutaangalia wiki ijayo, lakini leo niishia hapa. Nikushukuru sana wewe ambaye umefuatana mimi. Mungu akubariki sana. Tambua mpangilio wa mamlaka. Mungu kwanza, wewe namba 2, malaika namba 3, shetani chini mwisho kabisa. Alafu kumbuka wewe ni mtawala, umetawazwa, una mamlaka yote, uko juu zaidi, nafasi yako ni juu juu kupita mamlaka zote za giza. Na kumbuka aliye ndani yako ndio mtendakazi, anatenda kazi kwa kukubaliana na roho yako kupitia mwili huu. Sasa ndio mwili wako unaweza kushangaza kwamba mbona fulani hatena miujiza maajabu. Kumbe wewe unapatana na roho. Rohoni ndio unapatana, alafu baadaye mkono wako unagusa watu. Maana yake maneno yako yanatoka kwamba umefunguliwa, shida yako imeisha. Kwa hiyo anza kuamini sana, alafu anza kutamka. Tushuhudie watu wakifunguka, watu wakiponywa, watu wakiinuliwa biashara. Tutamkie biashara maisha marefu, tutamkie uchumi mzuri, tutamke afya njema. Tukitamka tu tunaamini. Shetani anajua sisi ndio mabosi. Tukitamka ni kama rais ametamka, majeshi yako kazi, malaika wanakuja haraka kutekeleza hilo neno. Na wewe tamka bila woga, tamka kwa kuamini. Malaika unawapa kazi, watakuja kulitii hilo neno, kulitumikia hilo neno, kulifuatilia hilo neno, maana Mungu aliangalia neno lake apate kumtimiza. Baba mwema, katika jina la Yesu, mbariki msikilizaji wangu, mtazamaji wangu, muinue katika nafasi, mpe ugunduzi huu, mpe nafasi ya kukubali nafasi hii, nguvu hizi zikaishi na udhihirisho kwa jina la Yesu Kristo. Ninamfanya kuwa baraka kulingana na neno lako. Mungu akufanye kuwa taifa kubwa na akubariki. Jina lako liwe kuu katika majina ya watu walio kuu. Uwe baraka kwa wengine. Anayekulaani alaaniwe, anayekubariki abarikiwe, na katika wewe jamaa zote za dunia zibarikiwe. Mungu akupe urithi wa mataifa kwa urithi wako, Na misho ya dunia kuwa miliki yako. Usipungukiwe na kitu. Uingiapo utokapo ubarikiwe. Mjini na mashambani ubarikiwe. Uwe juu sio chini. Uwe kichwa wala si mkia. Ufurahie maisha, afya njema iwe kwako. Magonjwa yafe yote, laana zivunjike zote, umaskini uwe mbali na wewe, aibu na huzuni ziwe mbali na wewe, fedheha ziwe mbali na wewe. Kile unachokitamani kulingana na neno la Mungu upewe, uzalishiwe vitu vizuri upewe kwa jina Yesu. Mungu akupatie na akulinde usiku wa leo, akupe furaha, akupe furaha na mawasiliano leo yazibuke, ukaongee na Mungu, umsikie Roho Mtakatifu akujia hata kwenye ndoto, akujia kwa mawazo, akujia kwa njia mbalimbali ambao utamuelewa. Na wewe ni mtawala kwa niaba ya Mungu kwa jina la Yesu Kristo.